Twende ndani. Sawa.
Wewe vipi?
Naomba niambie unaenda wapi?
Kwa hiyo ndio ulofanya nipeleke mpira.
Naomba niambie unaenda wapi?
Nienda kwa Kendi.
Sawa. Unaenda kwa Kendi?
Hujasikia au?
Hivi nilikwambia kitu gani? Nilikwambia kitu gani kuhusu mazingira hapa na kutoka nje? Eh?
Sasa mazingira hapa ndio alifanya mimi nisitoke.
Utakuja kunitafutia matatizo. Na kuambia tena, utakuja kunitafutia matatizo. Endelea.
Huyu vipi huyu? Watu wengine sijui wakoje, maisha yenyewe mengine hata hayana raha. Kila siku hii, kesho hivi.
Sijasema kwa ufai.
Sasa.
Ya unafaa kupiga na story, so tukabadilishana mawazo, si unajua? Yeah. Karibu.
Poa, ndio mimi kama nimeshakaribia. Na leo nimekuja kwa ajili yako. Bwana mkubwa kwa yupo leo nitaka na yeye.
Eh? Kwa ajili yangu?
Eh.
Sio kwa ajili ya kaka.
Amna.
Mimi nikajua umemfuata kaka.
Nimfuate shida na yeye bwana.
Kwani siku zote unapomfuataka kuna kuwaga na nini?
Amna. Leo na shida na yeye, sio yeye. Tutapanga mimi na yeye. Unasikia eh? Ila bwana amna, bwana mkubwa akija simwambie kwamba fanyaje?
Vipi, mbona mapema?
Mimi nilifika hapa.
Namuogopa eh.
Amna, simuogope ila tutaongea bwana.
Afya wangumi yule. Haya, poa, bye.
Ah, poa.
Haya.
Baba.
Niambie baba. Kama kawaida.
Mzuri.
Shwari ishu vipi?
Kama kawa.
Niambie.
Ah, fresh. Vipi tunaongea?
Da, fresh sijui wewe.
Poa, vipi? Kuhusu mzigo wangu.
Ah.
Vipi mipango?
Da, mipango inaenda sawa. Sema nini? Hii kazi kutokana mimi siifanyi mimi mwenyewe. Kuna mtu namkabidhi hii kazi. Na huyo mtu ndo anaonizingua mimi. Sasa ikiwezekana nakupa siku 6 uje kufuatilia huu mzigo wako. Ila usiwaze sana, uhakika hizo siku 6 nazokupa.
Hamisi. Unajua na feli. Sawa. Alafu kama unanikosesha mimi vitu vingi sana.
Yeah. Sifeli sio mimi, yeye ndo ananifelisha.
Mambo gani tunafanyana ndugu yangu hapa? Tulipangana vizuri tu, si ndio? Leo naambia baada ya siku 6. Mimi nataka nisafiri niondoke haraka, afu naleta tena baada ya siku 6 nikuelewe vipi sasa ndugu yangu?
So nataka mimi nikusaidieje sasa?
Hamisi unanifelisha. Alafu tuje kuharibiana wenyewe kwa wenyewe.
Swala nakwambia, nisikize sasa, mimi nakwambia siku 6.
Kama hizi ilikuwa sikiliza.
Njoo baada ya siku 6 wewe mzigo wako utakuwa uko vizuri.
Wewe kwa kuona una chache, kwa kuona una chache.
Ukifanya hivyo ndo kama una force.
Sio kama na force, mimi nilikwambia nataka niondoke. Wewe unataka tena baada ya siku 6.
Kwa mvumilivu basi ulimalize hili swala. Baada ya siku 6 mimi nitawasiliana na huyu mtu ataleta huo mzigo. Na usizani mzigo utakuja vikamilifu, utakuja nusu nusu inawezekana. Ndio maana nikakwambia ndani ya siku 6 wewe njoo uchukue mzigo wako.
Mpaka nimekutafuta na kuja kuniambia, kwa nini usingenipiga hata simu?
Kwani wewe namba yangu hauna?
Ah, tusikuna na hivyo. Mimi mpaka nimekutafuta mimi unakuja kuniambia habari kama hiyo. Kwa nini usingenipiga simu wewe?
Wewe si ndio mwenye shida?
Hata kama mwenye shida.
Nipigie simu, wewe namba yangu hauna? Tutajaza watu hapa bwana. Ndani ya siku 6 au ndio unataka kila mtu ajue kwamba unataka kusafiri au?
Okay, niambia baada ya siku 6 nipate wapi?
Njoo ofisini kwangu. Wewe si umekuja hapa umenikuta hapa. Au kama vipi nicheki katika simu.
Fanya hivyo.
Poa.
Sawa.
Poa.
Nategemea next week.
Usimaindi sana, tunamaliza utatoka babu.
No.
Pamoja.
Poa, mimi nakuja.
Tuwasiliane basi.
Fresh.
Poa poa, haina shida. Shamba. Dala zikafika hapa.
Ha?
Kafika.
Wewe Miss Das kaja hapa?
Dakika 3 kakaa hapa. Sasa hivi ametoka mzigo wake.
Ah, wewe serious?
Amini nakwambia.
So kweli Hamisi.
Dakika 5 hajaingia sasa hivi hapo hapo. Dakika 4.
Huko.
Kuja kwa mambo haya mawili. Viwili. Cha kwanza kinamhusu Dallas na cha pili kinakuhusu wewe. Sawa? Umetoka kwa Hamisi sasa hivi. Sawa? Kaniambia katengeneza passport hizi Tatu.
Tatu.
Yeah.
Wewe una issue gani na Dallas?
Tuna issue kuhusu passport, anataka passport.
Passport.
Yeah.
Ina maana Dallas anataka nikimbie? Okay. Passport anataka passport ngapi?
Passport tatu.
Tatu.
Yeah.
Fanya unavyoweza. Alimradi mimi nikutane naye yule mtoto.
Dallas.
Yeah.
Poa, haina shida.
Mimi nakuomba mzugezuge siku yoyote ile, alafu nigongee simu mimi nije kukutana naye uso kwa uso kama itawezekana. Mimi ninavyojua.
Ulikuwa unaenda wapi na begi? Ulikuwa unaondoka? Eh? Sawa. Mbona kuna boyfriend? Eh? Au unajua nakupenda. Hmm? Sasa ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa naondoka.
Ulikuwa unaondoka na begi ambalo hata ulifahamu la nani?
Nilihisi ile begi ni tatizo. Kwa hiyo nilikuwa naondoka nalo nikaangalia ndani kuna nini.
Sema unakosea. Unakosea. Naomba hilo begi. Samahani. Lakini nikwambia ukweli siku ya leo. Ninahangaika sio kwa ajili yangu tu pekee, pia hata kwa ajili yako. Labda leo nikwambia ukweli. Ndani ya begi kuna pesa nyingi sana ya kutubadilisha maisha. Sio mimi tu pekee, hata wewe pia. Na hapa nilipo hizi tatu.
Sasa mimi nitajua, mimi kama mimi nitajua hii passport ya nani ya tatu.
Unaelewa?
Mimi kuniambia kweli.
Napajua anapoishi Dallas.
Ndiyo, anapafahamu.
Ni mimi na Timpo ndio tunamtafuta Dallas.
Kwa nini Dallas